Tolewa na katibu msaidizi mstaafu wa ZFA Kasim Haji wakati wa mchezo wa nusu fainali wa ligi ya mbunge wa Mtambile maarufu Sulum Cup inayochezwa katika uwanja wa Mjimbini.
Waweze kusupport sera ya michezo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Baadhi ya waheshimiwa wabunge waweze kusupport hiyo sera, kwa sababu hiyo sera inasema kwamba waheshimiwa wabunge, madiwani na wawakilishi waweze kuisogeza mbele, waweze kusupport, waweze kuishughulikia michezo katika majimbo yao. Kwa hiyo tunasema kwamba michezo Pemba kwa kweli sio siri, ilikuwa imelala, lakini ndani ya serikali ya awamu ya 8 imekuja kufufua michezo yote. Takriban hata michezo sasa hivi iko karibu 46 kutoka michezo ya zamani. Kwa awamu iliyopita ilikuwa iko kama 24 ambayo imesajiliwa. Kwa hiyo tunasema kwamba wasapoti michezo ya aina zote.
Baadhi ya wachezaji wamesema ligi hiyo ni ngumu na hivyo makosa ya kiufundi pindi yakijitokeza unajikuta unapoteza mchezo, na hivyo ndivyo ilivyotokea kwa baadhi ya timu nyingi kushindwa kuingia fainali.
Tatizo ilikuwa tunacheza vizuri kwenye safu ya ushambuliaji na kiungo, lakini kwenye safu ya ulinzi kidogo ili delay katika mchezo wa leo, na ndio ukaona pametokea makosa na tumeweza kufungwa, kuadhibiwa ili goli moja lililoingia na tukakosa ushindi katika nusu fainali.
Timu ya Nyundo ya Kengeja tayari imekwisha ingia fainali baada ya kuifunga Wimbi ya Kisiwa Panza goli 2-1, ikisubiri kupatikana kwa timu kutoka kundi B kati ya New Fighter na Maendeleo kurudiana baada ya mchezo wao wa awali kumaliza dakika 90 kwa goli 1-1 pale ilipopigwa mikwaju ya penalty maarufu matuta, ikashindikana kupatikana mshindi. Mchezo huo wa marudiano unatarajiwa kuchezwa tarehe 9 mwezi huu. Nikiripoti kutoka Mjimbini katika wilaya ya Mkoani, ni mwana michezo wako Suleiman Rashid Omar.